Ben.
Zamani.
Subiri.
Bernard. Bernard. Zai. Bernard. Bernard Morrison.
Darasa.
Zai. Washa.
Darasa ya Mungu.
Bernard, hongera kwa kutazama fainali, pole kwa matokeo kama ambavyo wameumia wengine. Tuambie mechi umeionaje?
Nimeumia sana though mimi sio mchezaji wa Simba, lakini kwa kawaida watu wote wa Tanzania tulikuwa tunahitaji ubingwa, si ndio?
Pole sana. Ndio.
Kubeba kombe, lakini bahati mbaya it didn't happen like that. So I think kwa heshima ya Tanzania watu wengi hawajafurahi. So for me I think it's just a bad day for Tanzania.
Simba deserves this?
Hii ni mpira, kwa hiyo ni matokeo kwenye mpira, lakini kama mimi ni shabiki wa Tanzania, shabiki wa Simba, shabiki wa mpira. I think refa hajasaidia Simba, so sijafurahi.
Refa amewaumiza Simba.
Ndio, sana sana sana. Kuna vitu vingi hajafanya vizuri, lakini it has happened, so we just have to accept anything that happened for Tanzania today, not just Simba.
Unajivunia kiasi gani kuiona timu ambayo umeichezea, walikuwa wana struggle kwenye robo finali, sasa hivi wameenda mpaka hatua ya finali?
Oh, this time they deserve kuchukua nini, kubeba hii kombe ya Confederation, but kama nilikwambia, bahati mbaya ni mpira, kwa hiyo anything that happens you just take it.
Okay. Sawa sawa. Mchezaji gani kwenye Simba?
Sasa kwa nini wewe tu unaongea sana jamani? Una maswali au nini?
Morrison, Morrison, wengi wamelalamikia performance ya mwamuzi, unadhani alikuwa sawa?
Ndio.
Ndio maana nakwambia mimi nimekuja huku kushangilia Simba, kushangilia Tanzania kwa sababu Simba akishinda nini, akibeba hii kikombe, it's a respect for Tanzania. Watu watasema Simba wameshinda, lakini baada ya hapo wanasema ni Tanzania.
Kwa hapa.
So hata kama refa alifanya vizuri au alifanya nini nini, mimi leo sijafurahi kwa sababu Simba hajabeba nini kikombe. Kwa hiyo refa hajafanya vizuri.
Sawa sawa. Mchezaji gani wa Simba Sports ambaye amekukosha sana uchilia mbali na leo, lakini the whole tournament?
Mimi sasa hivi kikosi cha Simba I respect all of them, lakini Shaba, Kapo, Aishi, they will always be my guys.
Okay. Okay. Yani Aishi licha kwamba hapati nafasi, lakini wewe una amini.
Aishi ni namba moja wa Tanzania.
Eh?
Hata kama akikaa nyumbani miaka 10, miaka 20, Aishi ni namba moja. Hamna goalkeeper hapa Tanzania anajua kuliko Aishi.
Sawa sawa. Kwa maana yake kwa nafasi yake bado hata fainali ya leo alikuwa na nafasi na uwezo wa kucheza.
Aishi ni namba moja ya Tanzania.
Tanzania. Hakuna kukompea naye.
Hamna.
Kila la heri pia.
Asante sana.
Yani.